Salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabiina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena seme tu kwamba madrasa ya Izzadini ni madrasa takribani umri wake ni zaidi ya miaka 40. Izzadini kuanzishwa kwake zaidi ya miaka 40. Tulianza Izzadini katika shida kama tulivyoeleza huko mbele, kama tulivyozungumza mwanzo na kama alivyozungumza shekhe wetu namna alivyoipokea Izzadini. Tulifundisha katika mazingira ya tabu kidogo. Tulifundisha kwa watu aina tatu, nyumbani kwa watu aina tatu. Tulifundisha kwanza kwa mama aliyekuwa anaitwa Halawia, ambaye ni mama Fatuma, ambaye yeye alitupa sehemu yake tukafunga masago tukasomea hapo nje. Hakutufukuza yule mama, isipokuwa adha ya mvua ilivyokuwa inakuja, madrasa ilikuwa inaweza kukaa hata wiki mbili hakuna madrasa ya kusomeshwa. Tulimtaka radhi mama mwenye nyumba na akawa radhi na sisi kwamba basi hebu kama mtapata mahali ambapo mnaweza kupata mkaenda, basi muende. Tulikubali, tukahamia kwa mzee anaitwa Nuru Shenenga. Tulikaa pale miezi 4 takriban, naye nyumba aliyokuwa anatoa aliyotoa tukae pale ni yake ya biashara. Uliofika muda basi akatuambia, jamani, sadaka yangu imefikia mwisho. Tukapambana tena kupata mahali pa kusomea, lakini pia kabla ya hapo tulishawahi kwenda kusoma mwanzo kwa mzee Hamisi Ibn Ali, ambaye yeye ndio alimchukua shekhe wetu huyu Salim kutoka Pasua kumleta Njoro, na akampa chumba cha kukaa na akamwambia fungua madrasa hapo. Kafunguliwa madrasa ya Masago vile vile, tukaenda nayo mpaka tulipofika. Baadaye akapatikana mtu anayeitwa Abu Talib Jabiri Lema akiwa na mke wake almaarufu Mama Ashraf. Walijenga nyumba katika mji wetu wa Njoro. Mungu aliwaleta wakaichukua madrasa kwamba njoo, baada ya kuona tunapata tabu mno kwenda kila mahali kila mahali, wakaichukua tukakaa nyumbani kwake miaka 7. Huyu bwana Abu Talib Jabir Lema na mke wake alisema hataki tutoke pale nyumbani kwake wala tuhame, ila tutakapohama tuingie katika madrasa yetu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, wa hakadha kana. Kweli tukaanza harakati za ujenzi tukiwa nyumbani kwake. Ndani ya miaka 7 tukawa tumeshamaliza ujenzi wa madrasa yetu, na yeye mwenyewe akaridhia tuhame turudi katika jengo letu la madrasa ambalo linaonekana sasa hivi. Tumeanza na viongozi wengi. Tumeanza na mwenyekiti wa kwanza huko nyuma anaitwa Salim Kimangure. Tumekwenda tena tukawa na mwenyekiti wetu Idi Kipingu almaarufu Idi Mayai. Tumekwenda na viongozi wetu tulioshikana nao toka zamani, Mzee Salim Mustafa Salim Danga kama katibu mkuu wa chuo hichi, lakini tumekwenda na viongozi wengine. Alikuwa mzee wetu maarufu sana katika Izzadin hii, tumuite ni mpiganaji na mtetezi mkubwa wa madrasa yetu, Mzee Zabura Othman Bilali, ambaye yeye Allah amuhifadhi, Allah ampe umri na Allah awahifadhi wote ambao tulikuwa tumeshirikiana katika kunyanyua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.